Shusha tanga, safari. Ndugu makamu mwenyekiti taifa Babjuni, kaimu katibu mkuu wa ACT Wazalendo, kaimu katibu mkuu ndugu Salum Kimani, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya chama chetu mliopo, ndugu mratibu wa chama kanda ya Pemba, wanajimbo la Konde, wana ACT wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kwanza mimi lazima niseme nimefurahi sana leo na mimi kupewa fursa ya kusimama kusalimia wana ACT wenzangu hasa wa jimbo la Konde eneo hili la Msukwa. Lakini kazi moja au mbili kubwa nilizopewa kuzifanya na nitazifanya kwa sababu ya uchache wa muda, na kama alivyosema naibu katibu mkuu kwamba leo atafanya bandika bandua. Kazi ya kwanza ambayo nimetaka kuifanya kwenye jukwaa ni kumwombea kura mgombea wetu ndugu Mohamed Said Issa. Sote tunakumbuka uchaguzi mkuu uliopita haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Lakini pamoja na njama na ufisadi wote uliofanywa na tume pamoja na Chama cha Mapinduzi, jimbo hili walikwama na hatimaye chama chetu kikapata mbunge kwenye jimbo hili. Na yote ni kwa sababu nyinyi Wanakonde mlisimama imara kuhakikisha jimbo hili halitoki mikononi mwa ACT Wazalendo. Kwa hiyo niwaombe tena na tena, msifanye makosa wala msizubae uchaguzi huu, kama ambavyo CCM walijitahidi sana jimbo la Pandani kutaka kulipora wakashindwa. Tuwaonyeshe kwamba haturudii makosa ya kudhulumiwa kwenye uchaguzi huu mdogo. Lakini jambo la pili ambalo wazungumzaji wenzangu waliotangulia wamesema kwamba wapo baadhi ya viongozi wanataka kuiumbisha serikali ya umoja wa kitaifa, wamekuwa na chokochoko. Sote tumeona amepanda mkuu wa mkoa kwenye majukwaa akijua kikatiba yeye ni mtendaji na ni mtumishi wa umma na sio mwanasiasa.
Hawajijui wale baba.
Lakini pia nimepata taarifa kuna waziri mwenzangu amepita pia huko Pemba kwenye uchaguzi huu mdogo, na akawaambia wana CCM wenziwe kwamba yeye ndo waziri mwenye dhamana ya vikosi, kwa hiyo mgombea wao ajiandae kuvaa suti kuapishwa kuwa mbunge. Mimi nataka nimwambie kwamba na mimi ndio waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda. Lakini si hiyo tu, mimi ndo mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo. Kwa njia yoyote ile jimbo hili hawatalipata Chama cha Mapinduzi. Na mimi niwaambie Wanakonde, wana ACT na ndugu yangu Mohamed Said, jiandae kwa mbunge ili uje uwajengee viwanda na uwafanyie biashara Wanakonde kwa hapa. Lakini la mwisho ambalo nataka niseme, na kwa sababu ya uchache wa muda nitamani sana nizungumze zaidi, ni kuhusu uchaguzi wenyewe. Na hizi salamu tunawapelekea NEC. Hatutakubali, hatutakubali. Hakuna lolote lililobadilika tangu uchaguzi huu umalize ule wa mwanzo mpaka huu. CCM hawana chao kwenye jimbo hili. Kwa hiyo kama walishindwa kumwengua mgombea wetu Kwenye hatua za awali waheshimu maamuzi ya wananchi siku ya tarehe 18 na ya kumchagua ndugu Mohamed Said Issa kuwa mbunge wa jimbo hili la Konde ili ende akawatumikie wananchi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waheshimu tu maamuzi.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Konde, niwatakie uchaguzi mwema.
Amina.
Tutaungana kuja kusherehekea ushindi.
Amina.
Na mimi kama nilivyomwambia mgombea wetu akashone suti, na mimi naenda kushona suti ili tarehe 19 niwe hapa tuje kusherehekea ushindi. ACT Wazalendo, shusha tanga.